Limau kiboko ya fangasi Candida. Kina mama wengi baada ya kujisaidia haja ndogo hujiwasha kwa maji namna wanavyoijua miongoni mwao. Miongoni mwao wanakuwa makini kujifuta baada ya kujisafisha ili kubaki wakavu. Wale wanaoshindwa kufanya hivyo mara nyingi wanakabiliana na fangasi sehemu za siri ambao wanajulikana kama Candida. Fangasi hao wanampata mwanamke, wanamsababisha aidha kubwa, kwani asipopata tiba anaweza kupata tatizo la kutoka majimaji meupe ama yenye rangi kama udongo na yenye harufu mbaya. Tatizo hilo pia linaweza kuwapata kina mama wanaotumia vipodozi vilivyopigwa marufuku na madaktari ama kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Halikadhalika wanaume nao wanaweza kupata tatizo hili, lakini wao alijitokezi isipokuwa hawaambukizi wanawake wanapojamiana nao. Ili kuondoa tatizo hilo, chukua limao moja, changanya katika nusu lita ya maji, kisha jisafishe sehemu zako za siri, jifute na kupaka asali baada ya mafuta. Fanya hivyo kwa muda wa wiki 2 hadi 3, tatizo hilo litakwisha kabisa. Tatizo hilo lisipopatiwa ufumbuzi kwa mjamzito, mimba inaweza kutoka. Wakati unatumia dawa hiyo na hata baada ya hapo, hakikisha unafua chupi yako kwa maji moto ama piga pasi kabla ya kuivaa. Kunywa maji mengi, acha kutumia vinywaji vyenye sukari nyingi. Najua utakuwa umejifunza kwa kina na tunaendelea kujifunza hapa kupitia Dr. Mandai TV. Endelea tu kutufuatilia ili mradi uwe na siku nzuri na afya bora zaidi.